Katika nchi ya Italia kuna vilabu vingi vya mpira miguu vikubwa na vyenye historia kubwa mbalimbali. Kwenye nchi hiyo kuna vilabu kama Juventus, Napoli, Lazio, Fiorentina, AS Roma, Torino, AC Milan, Inter Milan na nyinginezo. Leo tunaangalia historia ya kuanzishwa klabu ya Internazionale Milan maarufu kama Inter Milan na mafanikio ya timu hiyo. Hawa ni wahasimu wakubwa wa klabu ya AC Milan ambao wote wapo katika jiji la Milan. Wanafahamika kwa jina la utani kama I Nerazzurri, wakiwa na maana nyeusi na bluu. Kabla ya kuanzishwa klabu hiyo, mwanzo kulikuwa na timu moja tu ambayo ilijulikana kama Milan FC, na klabu hiyo ilikuwa na lengo kubwa la kukuza vipaji vya wachezaji wa ndani ya taifa la Italia. Baada ya miaka kadhaa, kulitokea itilafu za migogoro ndani ya klabu hiyo baada ya kuwa na mwenendo mbaya katika michezo yake. Sababu kubwa ya migogoro hiyo, baadhi ya viongozi walisema kutokuwa na wachezaji kutoka mataifa ya kigeni hawawezi wakapata mafanikio. Hivyo basi, mwaka 1908 viongozi waliohitaji wapate wachezaji wa kigeni waliamua kujiondoa katika klabu hiyo na kuamua kwenda kuanzisha klabu yao mpya ambayo itasajili wachezaji wa kigeni ili kupata ushindani wa hali ya juu. Hapo ndipo walipopata jina la Internazionale Milan, yani Milani ya kimataifa. Pia waliamua kuchagua rangi ya bluu na nyeusi kama ni rangi za asili ya klabu hiyo, wakiweka utofauti dhidi ya mahasimu wao ambao walitumia rangi nyekundu na nyeusi. Na hapo ndipo upinzani rasmi ulipoanza. Licha ya upinzani wao wote, lakini uwanja wanaotumia timu zote mbili ni uwanja mmoja tu. Wanapotumia Inter Milan, uwanja huo unabadilishwa jina na kuitwa Giuseppe Meazza, na pale wanapotumia AC Milan, uwanja huo hubadilishwa jina na hujulikana kama San Siro. Klabu ya Inter Milan ilichukua ubingwa wake wa kwanza mwaka 1910 na mpaka sasa ina jumla mataji 33 ndani ya Italia, ikiwa mataji 19 ligi kuu, mataji 8 ya Coppa Italia na mataji 6 ya Super Cup. Na katika mashindano ya nje ya Italia, Inter Milan wamefanikiwa kutwaa UEFA Champions League mara tatu. Pia wametwaa mataji mawili ya Intercontinental Cup pamoja na taji moja la kombe la dunia la vilabu. Pia kuna rekodi ambazo mpaka sasa hazijavunjwa na mtu yoyote ndani ya klabu ya Internazionale Milan. Giuseppe Meazza yeye anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote. Meazza amefunga magoli 284 kwenye mechi 408. Nafasi ya pili inashikiliwa na Alessandro Altobelli ambaye amepachika magoli 209 kwenye michezo 466 aliyocheza. Na nafasi ya tatu inashikiliwa na Roberto Boninsegna, yeye amefunga magoli 171 kwenye michezo 281 aliyochezea Inter Milan. Rekodi ya pili ni Javier Zanetti, yeye ni mchezaji anayeshikilia rekodi mbili za kucheza michezo mingi kupita mchezaji yoyote katika Serie A na katika klabu yake ya Inter Milan. Zanetti amecheza jumla michezo 858 ndani ya klabu hiyo, huku michezo 618 ikiwa ni ya Serie A. Helenio Herrera yeye anashikilia rekodi ya kuwa kocha ambaye amefundisha muda mrefu kupita makocha wengine pale Inter Milan. Herrera amefundisha kwa miaka 9 kabla ya ujio wa Mreno hodari Jose Mourinho. Nadhani umepata kufahamu uanzishwaji wa klabu ya Inter Milan na mafanikio yao kiujumla na rekodi mbalimbali ndani ya klabu hiyo. Hao ndio vijana wa I Nerazzurri Internazionale Milan ama Milan ya kimataifa.